Na hebu njoo mchungaji. Ninashukuru sana kwa sababu yupo njoo. Na nashukuru kwa sababu unapotoka ukarudi katika family ile ukakuta familia yako ni njema, unafurahi ndani ya moyo wako. Nafurahi kwa ajili ya mchungaji mwanangu huyu, nafurahi sana. Nafurahi mno. Nafurahi. Hata kanisa linafurahi, linapohudumu linafurahi, hata mazingira, hata mama anafurahi. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Mama anawasalimia au anawasalimu mama mke wangu anaitwa Apolonia S. Tryphon. Tunatumika pale Nyarujungute. Anawasalimia sana na kanisa linawapenda sana kanisa. Sasa wamenituma wakasema, kabla hujasema maneno tofauti na yetu, kwanza useme ya kwetu. Wakanipa sheria hiyo. Nimesikia hapa kuna kwaya imezungumza sheria, imesema kuna ile, Mungu awabariki sana. Ndio matendo Wameongea jambo hapa. Mungu awabariki sana. Sikuwa na chochote mfukoni. Huo ndio namanya tugenda musora jirota. Haleluya. Lakini ningeliwaza wadia kwa neno walilolisema, neno moja tu nimeliweka moyoni mwangu. Wamesema hivyo, utakapofika Mgorogoro uwaambie hivi, kwa nini nyinyi watu wa hapa mnachukia kanisa la Nyarujungute? Waimbaji wametuma kwa waimbaji, sio kanisa. Wametuma kwa, wanasema utakapofika mchungaji, neno utakalolianza ni waulize waimbaji, kwa nini nyinyi waimbaji wa hapa mnachukia waimbaji wa Nyarujungute? Sasa nyinyi ndio mtajibu huko, au mnanipa jibu na kwenda nalo baadaye. Haleluya. Lakini wanaosema wakikupa jibu wanawakaribisha na wanawapenda sana sana sana. Haleluya. Basi mchana wa leo sina mengi zaidi ya hapo, labda nishukuru kwa nimekuta amejenga madhabahu. Haya madhabahu lazima Mungu awabariki haya. Haya madhabahu haya. Aliyeweka mkono wake Mungu ambariki hapa. Yaani aliyeweka mkono wake, akaweka nguvu yake, akaweka pesa yake, akaweka ndizi yake, akaweka muhogo, akaweka kiazi kitamu, akaweka nini, Mungu amubariki, amubariki. Haleluya. Wewe kama hujaweka chochote, jitahidi ukajenge madhabahu ya nani? Ya Mungu. Amina. Unajua Mungu anapenda wamjengee madhabahu mara pa kumwabudia. Amina. Yanapendeza sana. Nimemuuliza mchungaji, nikasema mbona haya yanatisha madhabahu? Haleluya. Yamependeza kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Nawashukuru sana viongozi kwa kushirikiana na kanisa zima kwa kujenga madhabahu. Mungu awabariki sana, awabariki mno. Awabariki. Somo letu la leo linasema hivi: Yesu simama uangaze moyoni mwangu. Haleluya. Uandike hivyo, ndilo somo letu la leo. Somo letu la leo, Yesu simama uangaze moyoni mwangu. Amina. Unajua ndugu yangu, ninajua mmeshahubiriwa maneno mengi, mambo mengi, mchungaji anahubiri kila wakati. Na nimekuta hapa mchungaji anahubiri maneno mazuri mno. Na wewe unasoma Biblia unaielewa, bahati nzuri unajua kusoma. Umetoka umemaliza kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, sijui ngapi, fomu ngapi, fomu ngapi, unajua kusoma vizuri sana. Tukikupa hii Biblia utaisoma kwa muda au kwa muda mfupi umalize kurasa zote zilizomo ndani mwa Biblia. Ni mengi ambayo unayajua. Unaweza ukafahamu mambo ambayo mimi siyajui. Lakini kuna mambo unahitaji uyajue. Haleluya. Unahitaji ufanyeje? Uyajue. Biblia hii inasema hivi: heri yule mtu asikiaye na akatenda. Haleluya. Ukisikia ukatenda, Mungu anakupenda sana.
Kwa sababu umesikia na umefanyaje? Na sisi wazazi, ukimwambia mtoto wako kwamba bwana, nakuhitaji uje kwangu, akaja kwako ukamwambia mwanangu, nahitaji uninunulie shati, akainunua, unapiga magoti, inua mikono yako, unamwombea baraka kwa Mungu. Haleluya. Maneno mengi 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 mnayajua, ameshahubiriwa na vitu vingi sana na wachungaji wengi sana zaidi yangu, lakini kuna neno moja tu, kama Yesu hajaangaza ndani ya moyo wako, watapiga ngoma ile ambayo inafika hata mbinguni, hautatenda, kwa sababu Yesu anakuwa bado hajaangaza ndani ya moyo wako. Yesu kama ameangaza ndani ya moyo wako, watakapotamka tu kwamba tunahitaji jambo fulani, unasikia unawiwa, kwa sababu ndani mwako kuna mwanga, kuna kitu kinachokusukuma ili uweze kutenda kile ambacho ulichoambiwa. Haleluya. Unajua sisi makanisa hatusukumani wala tushtakiani kwamba nikuchukue kwa mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu umekataa kuchanga mchango waliokuwa wanahitaji hapa. No. Ila ule moyo, kwa sababu ndani mwako kuna mwanga unaoangaza, unasikia chemichemi ya moyo inakusukuma kufanya kile ambacho wanakitaja ndani ya madhabahu ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ndio maana somo la leo linasema Yesu simama uangaze ndani ya moyo wako. Kwa siku ya leo ninaomba wewe unayenisikiliza, Yesu aangaze ndani ya moyo wako, akupe maisha marefu, akurefushe siku za kuishi duniani ili ukaweze kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ukitenda vizuri na watoto watatenda vizuri. Ukifanya vizuri na watoto watafanya vizuri. Ukinyamaza na watoto watakuja kunyamaza, kwa sababu wanaiga kwa yule aliyenyamaza wa kwanza. Lakini ukitenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na watoto watakuja kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu hawa watoto wanaangalia sisi. Amina. Tunavyoifanya hapa ndio wanatuiga hawa, wanatuenzi hawa. Amina. Ukinyamaza na wao watanyamaza. Ukikataa kutoa mchango watakataa na wenyewe wakikua kufika umri tulio nayo. Tufunue maandiko matakatifu tuone Biblia inasemaje. Haleluya. Basi tufunue Isaya kwa haraka sana. Tufunue Isaya sura ya 60. Haleluya. Na nina watu waliokoka huko kanisani. Haleluya. Isaya sura 60 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuone Mungu alimtuma nini Isaya kati ya Yerusalemu nzima, alimtuma nini? Alimwambia kitu gani yule Isaya? Lakini kabla hujasoma, ngoja tushukuru kwanza. Baba yetu uliye juu mbinguni, na kushukuru Baba kwa kuwa umetupatia siku ya leo hii, umetupa kibali cha kuweza kufika madhabahuni pako ili tuiname na kuinuka, tunyenyekee chini ya mkono wako Baba, tukuinue kwa sifa, tukuinue kwa matangazo, tukuinue kwa sadaka, tukuinue kwa michango, tukuinue kwa kila namna yoyote ile. Asante kwa sababu umejua kwamba tutakutana kwa pamoja makutano yote haya Baba, ili utubariki kwa pamoja. Sasa Baba, usituache mchana wa leo. Malaika wakashuke wakatulinde, jeshi lako likatulinde katika muda mfupi huu ambao tunakwenda kulinena neno lako Bwana. Utupe nguvu na ujasiri ili tukaweze kunena sawasawa na mapenzi yako. Lihimidiwe jina lako, libarikiwe, nikiondoa nguvu ambazo zinaweza zikazuia jina lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za pepo, giza, chawe, majini, frimasoni ishindwe kwa jina la Yesu Kristo, bali mkono wako ushuke ukatufunike na wingu lako la neema likatufunike kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kuomba na kushukuru, wote tuseme amin. Basi unaweza ukanisomea kama umeshapaona Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama Biblia yako inayo Isaya, naomba unisomee.
Nasoma Isaya 60 mstari wa kwanza.
Ndiyo, ubarikiwe sana.
Neno la Bwana linasema, ondoka uangaze,
Neno la Bwana linasema kumbe ni lile lile. Ondoka uangaze.
uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja,
Kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Ndiyo,
na utukufu wa Bwana.
ndiyo, na utukufu wa Bwana umefanyaje? Amina.
Mstari wa pili, maana tazama giza
Mstari wa pili.
Ndiyo.
itaifunika dunia,
Tazama giza itafunika nini?
na giza kuu litafunika kabila za watu.
Ndiyo.
Bali Bwana atakuzukia wewe,
Ndiyo. Mshangilieni Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Inawezekana adui anakuja kufunika malango yako, lakini kwa sababu tunao mwanga, tunayo Yesu, tunaye Mungu, anaondoa yale yote ambayo inakwenda kufunika, anakuweka katika nuru yake. Mstari wa 3,
na mataifa yatajilia nuru yako,
na mataifa yataijilia nuru yako, na wale watu wanaokataa, wanaokudharau, majirani yako nini, watakuijilia kwa sababu wewe ni nuru.
na wafalme kuujia
Na wafalme watakujia, wale viongozi wenye viti, wenye mataifa nini, sijui makatibu tarafa nini, watakujia wewe.
mwanga wa kuzuka kwako.
Mbona mambo yamebadilika huko? Mambo yamebadilika jamani. Murajuna. Bwana Yesu apewe sifa. Sura mstari wa 4.
Mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote.
Ndiyo. Hebu rudia tena mstari wa 4.
Inua macho yako utazame pande zote.
Fungua macho yako utazame pande zote.
Wote wanakusanyana
Ndiyo.
wanakuja wewe.
Amina. Hata ukiachia mtumishi wa Mungu. Utanisomea taratibu. Bintu Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumewachelewesha, ndio mmejichelewesha nyinyi wenyewe, sio sisi. Usinichukie mimi. Mimi sijakaa kwa muda mrefu. Kwa nini unaninyamazia? Haleluya. Haleluya. Hivi ngoja niwaulize, mnajua maana ya amina? Mnajua? Wewe uliyesema, hebu niambie maana yake. Uliyesema ndio. Unayajua? Ni nini? Naifanyaje? Na hiyo hivyo. Kweli? Ndio maana ya amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndivyo ninavyoelewa maana ya amina. Mwingine ni nani anayejua maana ya amina? Unajua tunaweza tukaongea jambo ambalo hatujui ndani mwako, wewe ukidhani kwamba ni hili kumbe ni hivi. Ni nini? Ni nini? Mkinyamaza na mimi siwaambii. Ukijaribu kama huyu alivyojaribu nitawaambia. Unajua kwa nini tuingie katika nyumba? Sisi ibada zetu ni za kiroho. Amina. Sio za dini. Ni za nini? Za kiroho. Wakati wowote tunakaa tumechangamka ndani ya mioyo yetu, ni vigeregere, ni nganja, ni kuruka, ni nini, ndizo ibada zetu za nini? Za watu walio. Sasa ile amina ni jambo ambalo limeingia ndani ya moyo wako, limekupa hamasa, umeelewa kwamba ili jambo ni nini? Ni kweli. Amina. Ndio maana tunasema amina, hilo jambo lipite ni amina. Ndio maana akiwauliza mtu akasema jamani Bwana Yesu asifiwe, utasikia amina. Utakuwa uelewi ya jambo la amina. Jambo la amina ni kama msumari wa nchi ngapi? 6. Haleluya. Akasema akamtuma nani? Isaya akasema nendeni Yerusalemu. Mungu alimtuma nani? Nani? Kwenda wapi? Akamwambiaje? Nenda kawaambie wale watu kwamba kuna nuru inakuja itaangaza ndani ya mioyo yao, wache yale matendo waliokuwa wakiyatenda. Unajua watumishi wa Mungu tunatenda matendo ambayo hatuwezi kuelewa. Unatenda matendo gani wewe uliyoko hapa au mimi? Hamwezi kuelewa mimi niko chini ya madhabahu naongea neno la Bwana, lakini hamjui kwamba naweza nikatenda tendo gani. Lakini ndugu zangu, kuna mtu anatenda tendo lake, nuru kama ijaangaza ndani ya moyo wako, lile tendo hawezi kuliacha. Sasa ile Yerusalemu, unajua Mungu alikuwa na hasira kuliko sisi wanadamu. Walipokuwa akikosea, Mungu anatuma jeshi inatwanga wale watu waliokosea, anawaua. Lakini baadaye akaona hapana, mimi sijaumba watu wa kuwa ovyo ovyo. Hapana, ikabidi alete ile nuru.
Sema nuru. Sasa ile nuru ambayo Mungu ameisema iangaze ndani ya moyo wako leo hii. Ukaache yale uliyokuwa unayatenda, ukachange michango, ukajenge madhabahu ya Bwana. Maana nuru ikiangaza hautanyamaza. Nuru ikiangaza utashiriki kwa kila jambo. Nuru ikiangaza utafanya kwa kila jambo. Nuru ikiangaza utasali kwa muda ule ambao umepangwa kusali. Nuru ikiangaza ndani ya moyo wako hautakwenda siku ya Bwana kwenda kufanya shughuli zako. Ni kwa sababu nuru inafanyaje? Inaangaza ndani ya moyo wako. Amina. Bwana yule aliyekuwa anatoa ushuhuda kwa yeye alikuwa anaumwa tumbo. Huyo bwana hakujua kilichoendelea ndani mwa tumbo lake, aliyekuwa anatoa ushuhuda. Akuelewa, alikuja kuelewa mapema. Nafikiri alielewa kama juzi na jana. Ndio maana akasema niende kanisani, niende kumshukuru nani? Mungu. Nuru iliangaza ndani mwa tumbo lake pale mchungaji alipomuombea. Nuru ikashuka ikaangaza ndani mwa tumbo lake. Alipokuwa akitembea kwenda hospitali, alikuwa anatembea na nuru iliyoisha kuangaza ndani ya tumbo lake. Ndio maana zile hatua zilizokuwa zinapigwa alikuwa anapata uponyaji kila dakika. Amina. Amina. Wewe baba uliyetoa ushuhuda, ulitembea na nuru, ndio maana ukapona. Sasa nuru ikiangaza, nuru ikiangaza, mwanga ukaangaza, tutatoka kwa yale mabaya, tutatenda mazuri ambayo yanatendeka katika nuru. Kuna mambo yanatendeka gizani ambayo giza limefunika nini dunia. Sasa Mungu akaleta nuru ili nuru ishinde ile giza. Kwa hiyo Mungu atufungulie milango ya kupokea nuru, akatuondolee gizani. Unajua watu waliookoka kuna wengine wana giza ndani mwao. Anasema nyeje ukorevi? Hapana, siwezi kufanya hivi. Haya ni ya mchungaji, haya sijui ni ya shemasi, haya. Huyo mtu bado ana giza ndani mwake. Lakini nuru ikiangaza, sasa nuru ikiangaza, anatenda kile alichoambiwa. Kila mtu ana siri yake hapa. Kila mtu ana siri yake. Kuokoka ni jambo ambalo liko pending. Kuokoka ni kama nguo. Unapokwenda dukani ukanunua nguo nzuri, ukaivaa ili upendeze watu waone kwamba umenunua nguo nzuri. Naomba mnielewe vizuri sana. Maneno yangu yakiwa magumu, utamuuliza mwenzako kwamba alikuwa ananena nini. Wokovu ni kama nguo, unapokwenda sokoni au madukani kununua nguo ili aivae apendeze, ndio wokovu. Lakini mimi niliyevaa zile nguo ambazo zimependeza, huwezi kuelewa ndani ya mwili wangu kwamba mwili umekaaje. Inawezekana mwili wangu una matundutundu, inawezekana mwili wangu una vidonda, unawezekana mwili wangu una ulemavu wowote ule uko ndani ya mwili wangu, lakini kwa sababu nimevaa, sasa wewe huwezi kuangalia na kuona lile tatizo nililo nalo juu ya mwili wangu. Ndio wokovu. Mtu, ndio maana siku hizi wanaokoka watu wengi. Majambazi wanaokoka, wachawi wanaokoka, wazinzi wanaokoka, wapiganaji wanaokoka, sijui vitu gani wanaokoka, kusudi avae ile nguo ya kufunika lile tatizo lake. Amina. Amina. Narudia, uokovu ni kama nguo tunazozivaa. Hivi mimi mwili wangu wote mnauangalia? Sasa kama nina vidonda unaweza ukaviona? Kama nina matundu yanavuja vuja usausa, unaweza ukayaona? Ndiyo uokovu. Na uokovu, watu wengi wanafanya mambo ambayo hayampendezi nani? Mungu, kwa sababu wamevaa uokovu, ili wakikuona ukisema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kumbe ile tatizo lako ulifiche ndani mwa ile nguo upate nafasi ya kwenda kutenda mambo yako sahihi. Ndio Mungu alipoona wana wa Israeli Yerusalemu watu wanafanya hivyo, Ikabidi atoe mwanaye mapema kabla hajaja Yesu, hajazaliwa, amwambie yule aliyekuwa nabii, aliyekuwa kiongozi mkubwa, akasema nendeni ukawaambie wale watu, uwaambie hivi, nuru inashuka kuja kuangaza ndani ya nafsi zenu na mioyo yenu. Na ninapoongea hapa, ili jambo kuna mtu linamgonga sasa hivi, kuna mtu limemwijia kwamba wewe kama unatenda matendo ambayo hayampendezi Mungu, leo hii Mungu amenituma kuwa mwanga unakuijia kuangaza ndani ya moyo wako, ili uache yale matendo mabaya ukatende mambo mazuri, kwa sababu unajifahamu wewe unayetenda, kwa sababu umevaa zile nguo nzuri ili uweze kupata nafasi ya kwenda kutenda kila ambacho Mungu hakipendi. Sasa nuru ile inakuangazia ili ukasimame ukatende tendo ambalo Mungu analolitenda. Amina. Mstari wa pili soma.
Mstari wa pili, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, sio neno langu, ni neno la nani? Usije ukafikiri neno la mzee huyu. Mimi naitwa mzee Tryphon Paulo. Ili maneno yangu ni yale ninapitia, ili ni neno analolisoma neno la Bwana. Linasemaje?
maana tazama giza litafunika
Sikiliza, anasema maana Mungu huiona, mwambia nani? Isaya akasema neno kawaambie kwamba maana giza litakuja kufunika nini? Dunia. Giza.
na giza kuu litafunika kabila za watu.
Na giza kuu litafunika kabila za nini? Ndugu yangu, kusema Bwana Yesu asifiwe si tatizo. Kuimba hapo ukaruka, hata kama Biblia inasema hata kama una lugha ya malaika, kama ujawa sawa, haya yote ni nini? Ni bure. Biblia ndivyo inaniambia mimi. Kwa hiyo utumie moyo wako, umwambie Kristo Yesu aliyekufa msalabani akaangaze ndani ya moyo wako, akamulike nuru ikaingie, ukaweze kutenda sawasawa na mapenzi ya nini? Ya Mungu, ili ukauone utukufu wa mbinguni. Kwa sababu hapa tunategemea sisi, hapa tupo duniani, lakini sisi ni wenyeji wa wapi? Wa mbinguni. Sema amina. Ile giza, Mungu akaona ile giza imewafunika wana wa Israeli, wanafanya mambo katika giza. Inawezekana na wewe unafanya mambo katika giza, lakini umevaa mwili wa wokovu. Lile taifa lile la Mungu, lakini wakawa wanakwenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Inawezekana na wewe unakwenda tofauti na mapenzi ya Mungu, lakini leo amekuletea neno, ataleta ile nuru ambayo ni mwanga, ukunja kunje ile giza ambayo imetanda juu ya taifa, ukawe ni nuru wewe mwenyewe. Haleluya. Mstari wa nne, wa tatu.
Sijamaliza wa pili.
Hujamaliza wa pili.
Nasema bali
Anasema
Bwana atakuzukia wewe,
bali Bwana, unasikia Biblia, hajasema kwamba atatuvukia wote. Anasema mtu, unaona anachoongea mimi? Anasema mtu, hebu rudia kusoma tena.
bali Bwana atakuzukia wewe,
Bali Bwana atakuzukia wewe
na utukufu wake utaonekana.
na utukufu wake utaonekana kwako. Utukufu wake atakuzukia wewe. Lazima usimame utende sawa sawa na mapenzi yake, lazima upande, lazima ubarikiwe, lazima ufanye nini, lazima watoto wako wabarikiwe, lazima shamba lako libarikiwe, mifugo yake ibarikiwe, kila kitu, kwa sababu Yesu amekuzukia wewe. Haleluya. Kwa hiyo ukichezea, hiyo ni shauri yako, sio ya kwangu. Haleluya. Ukichezea, hiyo ni shauri. Hajatuambia kwamba atatuzukia. Hata mimi ninayehubiri sasa hivi hajaniambia kwamba atatuzukia huko. Anasema atafanyaje? Atafanyaje? Naongea na watu walioko kanisani tu au mnafanya vyema? Biblia inasemaje? Neno linasemaje? Sema atanizukia. Sema atakuzukia wewe, au utaki akuzukie? Ehe.
Mstari wa 3, na mataifa wataajilia
Mstari wa tatu.
Na mataifa watafanyaje?
Mataifa wataijilia nuru yako.
Sikiliza, unapookoka kuna watu wanakusengenya, kuna watu wengine wanakutenga, kuna watu ukoo unasema huyu amechanganyikiwa. Naongea na watu wa kunisikiliza na wakutambua. Ulipookoka rafiki yako alikuchukia, hata mke wako alikuchukia ulipookoka, au mume wako, watoto waliona umechanganyikiwa. Lakini uliposimama ukapendeza, ukaomba, ukaombea mapepo, ukaomba watu magonjwa yakapona, nyumba yako ukaibadilisha, mazingira ukayabadilisha, ulikuwa mlevi ukasimama, ukaitwa shemasi na mzee wa kanisa, ukanunua pikipiki, ukanunua mashamba mawili, ukanunua ng'ombe, ukanunua mbuzi, ukapendezesha. Hapo ndipo wale walipokuja kukuomba ushauri. Mimi nafikiri kama ningelikuwa naongea na watu wanaoelewa wangelipiga vigelegele mpaka mabati yakabanduka haya. Au kama ningelikuwa naongea kitu unachokielewa. Unajua kuna wengine tunaongea maneno hawayaelewi, wanaona kwamba ni sauti tu. Usikie pointi ya neno linasemaje. Ninarudia kusema kwamba ulipookoka ulichukiwa, walikuita umechanganyikiwa. Huyu anakwenda, wanasema kwamba sisi watu waliokoka ni masikini. Huyu amekwenda kuwa masikini, si wanavyo Bwana? Ulikuwa una shamba, ulikuwa una vita. Baba anza wanaanza kupanga mipango yao. Wewe uko kwenye mambo yao. Bibi kaka alikuwa na pikipiki, amenunua pikipiki. Amenunua hata shamba. Angalia alivyojenga nyumba. Lakini imekwenda kwendaje? Unajua watu wanatafuta namna ndani ya wokovu hawataipata mpaka aokoke, aje aonje kile kipawa cha Mungu, ndipo atakapoona uzuri wa wokovu. Simama mwanangu, nuru ikaangaze, ukapate uokovu, ukapate faida ya wokovu, ukapate neema ya wokovu, ukikubali nuru iangaze ndani ya moyo wako. Haleluya. Sura ya 3 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Ndiyo. Simama hapo mwanangu. Na wafalme wataujia ule mwanga uliozuka kwako. Haleluya. Tuna viongozi. Hata mwenyekiti wa kitongoji atakuja kwako kwa sababu umependeza. Hata diwani atakuja kukuuliza, watakuchagua hata kwenye vikundi vyenu, wanaona kwamba unafaa, tumchague fulani, watakujia, nuru itakujia, mwanga utakujia, kila mtu atakujia kukuuliza, jamani, mimi nifanye nini ili na mimi nikapendeze? Nifanye nini na mimi nikaokoka? Walikuwa wanakupiga vita, sasa ndio wamepata nafasi ya kuja kukuomba ushauri. Haleluya. Ili nyinyi walipookoka bado hawajakuomba ushauri? Wanaombaga ushauri kweli? Amna. Kama wangeona ushauri mngeniambia. Sasa ni watu wawili tu. Kundi lote hizi, kusanyiko lote, inawezekana wokovu wako haujasimama vizuri. Simama ukasimame vizuri ili mtu aje akuulize ushauri. Au inawezekana wokovu wako unakwenda vibaya hivi. Unakwenda hivi. Lakini ukipanga vizuri ukasimama vizuri, unapita mtu na ukuja miradio wawarabao wamewapita watu watatu. Ukija miradio aisee, Mungu anasaidia. Manake wewe ukibadilika utukufu unakwenda kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Unakwenda kwa Kristo. Ndugu zangu, tubadilike, tuombe mwanga uangaze ndani ya moyo wetu, tukasimame vizuri, tukamtumikie Bwana ili tuupate uzima wa mbinguni, sio duniani tu. Mstari wa 4.
Mstari wa 4, neno la Bwana linasema, inua macho yako utazame pande zote,
Neno la Bwana linasema, uinue macho yako, tazama pande zote, kulia na kushoto, wote wanakusanyana, wanakujia wewe, mshangilieni Bwana, wanakujia wewe, wote watakusanyika, wanakujia wewe, mtu uliokoka.
wote wanakusanyana wanakujia wewe.
Simama vizuri. Kuna watu wanakujia sasa hivi, kuna watu wanakujia mwanangu, kuna watu wanakujia mama yangu, kuna watu wanakujia msichana, simama vizuri wewe kijana ambaye hajaoa, simama vizuri.
Amina, amina.
Kuna wasichana wanakujia, nyinyi wa Mungu, nyinyi ndio kutoka fulani, amina, wanakujia, simama vizuri. Haleluya. Ndiyo napanga kuja kubikisa mahera. Shaka bakubisa mahera ukabugalia.
Sasa kijijini wameshakuona kwamba wewe umeangaziwa na nini? Na Bwana, nuru yake. Hebu malizia.
Wana wako wanakuja kutoka mbali.
Bwana watakuja kutoka Nyakabanga, Kibondo, Nyakaiga, wapi Wachikoboko huko, wapi Masheli, watakujia wewe. Si unaomba mapepo yanaruka, si unaomba magonjwa yanapona, si unaomba mambo yanabadilika. Si unaombea yule ambaye hana mtoto anapata mimba na zaa, si unaomba yule ambaye alichanganyikiwa anapona. Watakujia kutoka mbali. Haleluya! Magharibi, mashariki, kaskazini na kusini watakujia kwa sababu mwanga umezukia.
Ndio. Amina sana.
Aha.
Na binti zako watabebwa nyongani.
Sasa tuache hapo ili twende haraka. Soma Ufunuo. Ufunuo sura ya pili na sura 21 mstari wa 24. Twende haraka haraka. Twende haraka haraka. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 24. Tuone anasemaje. Tufanye haraka. Anaweza Bwana, anaweza kuzuka kwako. Twende.
21:24.
Ndiyo, 21 24.
Mstari wa neno la Bwana linasema, na mataifa watatembea,
Neno la Bwana linasema ni 20, Ufunuo 21 24. Ehe.
na mataifa watatembea katika nuru yake.
Ndiyo. Na mataifa yanafanyaje? Naongea na watu waliokoka huko. Wamenichukia mchungaji, nimeacha. Hawajanichukia? Mbona wakubali? Na mataifa watafanyaje? Mataifa watafanyaje? Watatembea. Hebu labda soma vizuri.
Na mataifa watatembea katika nuru yake,
Na mataifa watatembea katika nuru yake.
na wafalme wa nchi.
Na wafalme wa nchi, wale waliokuwa waganga wa kienyeji, wachawi, sijui nini, vigumeti, watatembea katika nuru yake. Na hii dunia haitakwisha kabla wale watu wafalme nini na nini, watawala nini, kabla hawajaokoka. Wataokoka tu, wakati ukifika wanaokoka. Watakwenda wapi? Hata marais wataokoka, mawaziri wataokoka, na madiwani wataokoka, wabunge wote wataokoka, nchi yote itaokoka, kwa sababu nuru imesimama inaangaza, ambayo tunaiamini. Wewe mtu uliokoka ujidai, amina, kwa sababu una nuru. Ujidai tena, ulingalinge tu, ulinge, piga kamruzi. Kama una furaha, shika mfukoni, sio umeokoka, una nuru inaangaza, linga linga. Kwa sababu siku hiyo analinga, unasema yeye, kwa sababu nuru imo ndani yangu, lazima nilinge. Haleluya! Usifiche nuru yako, usifiche wokovu wako. Tenda matendo yatakayoleta ile nuru waweze kuiona, kwa sababu nuru ni mwanga kama huu mnauona huu, ndio nuru hiyo. Kuna mambo yanayotendwa katika nuru, kuna mambo yanayotendwa katika giza. Sasa sisi ni watu wa nini? Wa nuru. Ehe.
24, 25.
Hapana, ni hiyo. Nisomee Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Malaki. Asante sana msomaji, Mungu akubariki sana.
Malaki sura ya 4
Mstari wa 2.
mstari wa 2.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, lakini kwenu ninyi,
Neno la Bwana linasema, lakini hebu rudia tena.
lakini kwenu ninyi
Lakini kwenu nyinyi au kwangu mimi, mnaolicha jina la Bwana, mshangilieni Bwana makofi na vigelegele.
mnaolicha jina langu,
Unajua wewe naye licha jina la Bwana una furaha kubwa, una vyeo vingi sana. Unajua, simama hapa mama. Unajua, ngoja niwaambie, hakuna mtu mfalme kama mtu aliyeokoka. Labda kama hujui, kama nilivyoongea, hakuna mtu mfalme kama mtu aliyeokoka. Wewe umepewa kipaji, hata Obama akija hapa atakuinamia wewe uliokoka. Hata nani akiwa na mapepo na majini na magonjwa, wanasema muite mtu aliyeokoka muombe huyu Bwana. Sasa wewe hujawa mfalme? Labda kama hujitambui. Kama hujitambui, lakini kama unajitambua, mtu aliyeokoka amepewa vyeo, mtu aliyeokoka amepewa umaarufu, mtu aliyeokoka na mwanga, mtu aliyeokoka na thamani, Ndio? Wewe mtu aliyeogopa, uliokoka, unaogopa kitu ambacho ukioni, si ndio? Ukioni, si ndio? Mnakijua? Hamjai kuombea pepo. Pepo analiona. Sasa mchungaji vipi hao? Wako sawa? Wako sawa? Haleluya! Hivi ngoja niwaulize. Wakiita mganga wa kienyeji hapa, wakamwita mchungaji wetu huyu hapa, wakasimama, nani maarufu? Mchungaji. Mganga sio maarufu. Kwa nini awe maarufu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni wakili wa Mungu, mganga ni wakili wa shetani. Kwa hiyo mganga ni wakili wa Mungu, akisema neno likashuka, mapepo yanaruka, majini yanakwenda, magonjwa yanapona, mambo yanabadilika, unabadilika kama uzao unazaa, una haleluya. Umemaliza mwanangu? Umemaliza?
Bado mstari wa pili sijamaliza.
Ehe.
Jua la haki litawazukia.
Jua la haki. Amina. Unajua tu sisi wewe mtu aliyokoka, unajua la haki ambalo halina labda kama wewe ni muongo. Wewe kama hujawa na haki, leo hii utafute haki. Kama hujawa na haki, leo hii utafute nini? Haki. Kwa sababu unasikia hapa anasema ni nini? Hebu soma tena.
Anasema lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Yaani nyinyi mnao jina la nani? La Mungu. Aha.
haki litawazukia,
Haki itafanyaje? Itawazukia, kwa sababu wewe ndiye mwenye haki wewe. Unajua, sikiliza, simama hapo. Yesu alimwambia Pilato. Pilato alikuwa ni msomi kweli kweli. Alikuwa ni msomi wa Yerusalemu, alitawala, alikuwa ni mtu mkubwa. Lakini Yesu akasema, anamwambia Pilato, anasema mimi ndiye kweli. Pamoja na usomi wake, yule Pilato akamuuliza, akasema kweli ni nini? Hakuigundua, hakuielewa, hakufahamu. Lakini aliye kweli ni nani? Ni Yesu aliyemtafuta kumuua mwenye haki. Yule Pilato aliyetaka kumhukumu alikuwa sio mwenye haki. Haleluya! Kwa hiyo wewe mtu uliyeokoka unatembea kwa haki, acha uoga, hubiri, shuhudia, wahubiri watu waokoke, usiogope kwa sababu wewe ni mwenye haki. Nuru unayo, unatembea na nuru. Ongea kanisani, ongea vijijini, ongea mjini, ongea sentani, usifiche wokovu wako, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Unatembea na haki, una ujasiri, una ushupavu. Wewe ni kamanda, wewe ni mwanajeshi wa Yesu Kristo, wewe ni kamanda wa Bwana. Umepewa nguvu zote, umepewa mamlaka, umepewa haki, unatembea nayo. Labda kama hujui unachokifanya, kama hujui labda kama hujui unachokifanya. Tumalizie.
lenye kuponya katika mbawa zake,
Lenye kuponya katika
nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama
Na ninyi mtatoka nje, tutaimba sifa, tutarukaruka, mzee anaruka na vijana wanaruka na wamama na wababa, kwa sababu sisi tunatembea na nini? Bila uoga. Ndio maana unaona tunakwenda pale tukisema tukianza sifa hatuogopi. Tukianza nini? Hatuogopi, hata kama kulikuwa na hawara yako. Imba, cheza, akuone. Hata kama unapitia mlango wa kushoto alafu unakuja kanisani, lakini umeingia pale, ruka, acha mambo ya kule, ruka, imba. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu unatembea na nuru. Mwisho, mimi mnayeniona hapa, mimi hapa mnayeniona mimi hapa, si nyote mmeangalia mimi na hao wameniangalia mgongoni huko, nimeweka kibao huku na nyinyi mnaniangalia mimi. Haya macho yangu yalikuwa hayaoni. Mimi nilikuwa kipofu kama Bartimayo, mimi hapa, mimi hapa. Lakini kwa sababu haki ilikuwa ndani mwangu na mwanga ulikuwa ndani mwangu, nilitegemea kupona. Amina. Siku moja jicho mnaloliona kushoto, wamenifanyia operesheni CCBRT. La kulia nimefanyia Muhimbili na Wakorea.
Nilikuwa sioni, nilikuwa nashikwa mkono Dar es Salaam kwenye magari. Mke wangu ananishika mkono, tunavuka barabara. Lakini kwa sababu haki na mwanga vilikuwa ndani mwangu, sikuyumba wala sikuogopa. Nilijua kwamba Yesu alimponya Bartimayo na mimi ataniponya. Nikawa na kweli ndani mwangu ya kupona, kupata kuona, na mke wangu akawa na imani kwamba mume wangu atapona, na watoto wangu na wote niliokuwa nao wakapata kwamba mzee atafanyaje, atapona. Na kweli nikafunguliwa macho nikapona. Haya macho mnayoona, kama nikidanganya nikitoka muulize mchungaji wetu huyu. Hilo likaisha. Nakupa na kuwekea tahadhari kwamba simama vizuri. Simama nini? Simama vizuri na wokovu wako. Usivae wokovu kama nguo. Simama vizuri ukatende sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Hata mkiondoka lakini mmesikia kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Juzi nilikuwa hapa, ni kama miezi kama mingapi imepita. Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani, nikapigwa stroke. Nikapelekwa, mzee wa miaka 60 na kitu, ukiwa na stroke imekwisha. Yaani maana imekula kwako. Mambo yote ya dunia imefanyaje? Midomo yote ikaenda, macho yakaenda, kila kitu, mkono na mguu vyote. Kanisa liliyeyuka. Kanisa walikata tamaa. Kanisa walijiuliza maswali ambayo hayana majibu, lakini wakazidi kuingia kwenye maombi. Nilipokwenda government, daktari akaniuliza, akasema baba, akasema naam. Akasema wewe ninavyokuona una dini? Akasema ninayo. Hata kama wewe ni mpagani, si una dini yako? Haleluya. Akasema utakuwa ni ushuhuda wangu kwangu mimi. Nikasema kwa nini? Akasema mzee wenye miaka hiyo unakuwa na stroke alafu unatembea. Niliporudi kwa mara ya pili akaona ninatembea na ninatamka, akaona ninatamka maneno ambayo yako sahihi. Aliinua akavua ndani yake akasema, na mimi nakwenda kumwabudu yule Mungu wa kwako aliyefanya hivi, nakwenda kumwabudu. Akaona ninatembea, akaona ninarukaruka, akaona mkono uliokuwa haushiki ninashika, kwa sababu nuru ilikuwa inaangaza ndani ya moyo wangu. Nilikuwa siyumbi wala siogopa, nilikuwa najua kwamba Yesu aliyenituma ndiye atakayenipona. Mke wangu amemfunga kizazi, huwa anatoa ushuhuda kwa mara kwa mara. Mke wangu tuna watoto 6. Tukamuomba akatufunga kizazi, akasema, tukamwambia baba, tumeingia katika matatizo, uzao unatosha. Nikasema wewe ndio upendaye watu wazae, na wewe ndio uwezaye kufunga nini? Na washangaa watu waliokoka wanakwenda kuweka majira, njiti, wengine zinawabadilikia. Ni kwa sababu ya imani ndogo. Ndio maana unakula vidogo vya majira hata kama upo. Ne kada mramuniga mchungaji wangu mtu wa wa kio. Lazima niseme ukweli. Ni kwa sababu imani ndogo ndio maana unakula vidonge vya majira. Unaweka njiti, baadaye zitakubadilikia. Alafu njiti zinatembea zinakwenda. Nimeona mwanamke zilikuwa zimekimbia zimekwenda kwenye nani? Kwenye mafuta zikajificha kule. Alipata shida. Wewe mtu utapata shida, mwambie Mungu kwamba baba, hapa ni penyewe. Unafunga kizazi cha lini wakati unahitaji kuzaa? Mungu amesema zaeni mkajaze dunia kama mchanga wa bahari. Wazae. Unaweza ukazaa hata rais, unaweza ukazaa nabii. Zaa. Unamwambia tuje kukoma kizazi. Kikomo rabonaga na kurugamo. Kikomo rabonaga na kurugiramo. Watu wanaokula vidongo unaona na baada mkaza yako vile, baadaye utaona ni ruhuzi kwa sababu ya vile vidongo anavyokula. Unapingana na Mungu aliyekuumba. Tabia ambayo ni mbaya sana. Tukaomba mama, Mungu akatufunga nini? Kizazi. Nitakupa ndio sheria yake kama atufunga kizazi. Mimi nilikuwa gerezani. Nilikuwa gerezani, hao wote wanajua hawa. Nimekuwa gerezani miaka 2.5. Mama anahangaika na watoto. Akamwambia Mungu, sasa mume wangu akija kuzaa watoto wengine watakula nini? Wanahitaji masomo, wanahitaji elimu, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa na maradhi mbalimbali. Akapiga magoti akasema, wewe ndiye baba uwezaye kutenda sawa sawa na mapenzi. Unajua wengine hatujui kuomba. Unaomba mayai badala ya kuku. Unaomba mbuzi badala ya ng'ombe. Unaomba Mke wangu akamlilia Mungu aliye juu mbinguni aliyetutuma. Akasema mume wangu najua atakuja, lakini atakapokuja ina maana kwamba tutengane kwa ajili ya kizazi. Mungu akasema mwanangu, umeomba jambo ambalo nitalitenda. Naomba nisikize vizuri sana. Kada ruga watu mzee na bibi shua, shauri yako hiyo. Haleluya. Akampeleka kwenye maono, akasikia sauti inamuita, wewe mtumishi wa Mungu, mimi hapa. Hata kuitika hujui. Inawezekana mchungaji wako atakuita, Ma Elena, wameleta mchungaji. Utakuwa umeharibu yote. Utakuwa umeharibu yote. Akasema mimi hapa. Akasema nyosha mkono wako wa kulia. Mama akanyosha mkono wake wa nini? Mimi niko gerezani sijaja. Naomba unisikilize, nikusaidie katika maisha yako ya wokovu, nikusaidie katika safari ya kwenda mbinguni, nikusaidie katika safari ya kuishi, nikusikie katika wokovu, nikusikie katika imani, nikusikie katika uzee wako na katika ujana wako, nikusikie katika huduma yako, nikusaidie hata kuimba, nikusaidie kila kitu, nikusaidie mwanangu. Haleluya. Akanyosha mkono. Kwanza akamletea kitu kinaitwa rupu. Wanaofahamu mambo ya rupu ni wachache, labda mama kama hawa. Rupu, yes. Sauti ikaja akasema, rupu haitoshi kwako. Akamletea vidonge vingapi? Vinne. Unajua Mungu ana majira, nyinyi mnakimbilia wanadamu, madaktari wa Muhimbili wapi na wapi eti. Mungu ana majira yeye. Ana vidonge yeye Mungu. Yesu ana vidonge zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama upo usinichukie na uhubiri mimi. Tikukumanya. Haleluya. Akasema viwili omeze wewe. Anamwambia nani huyo? Anamwambia nani? Bagenda baba. Akasema viwili mpe mme, mimi niko gerezani. Akachukua vile viwili akameza yeye, eti akameza. Eti akachukua vile viwili, mkono ukanikuta kule wapi? Gerezani kule, akanipa vile viwili na mimi nikameza. Haleluya. Haleluya. Mtoto wetu wa mwisho hapa tuliye naye sasa hivi angelikuwa anafuata watoto wangapi? Watatu. Mungu akatufunga kizazi. Wiki moja nikatoka gerezani nikashinda kesi, nikaja nikaonana na mke wangu. Mtoto wetu ana miaka 23 sasa hivi, ni kijana mzuri sana. Kama una msichana anakuja kwako kusherera. Haleluya. Nina watoto wawili bado hawajapata wanawake. Bwana Yesu apewe sifa. Tukauona mkono wa Bwana, tukamwona Bwana akitenda, tukamwona Yesu akitenda, tuliyompokea, tukaona uzuri wa Yesu, tukaona uzuri wa wokovu, tukaona raha za wokovu, tukaona furaha ya wokovu. Haleluya. Najua wengi waliopo hamjapata uzuri wa wokovu, hamjaona neema ya wokovu, hamjapata mema ya wokovu. Ni kweli huo. Moja hilo. La pili, akaugua uvimbe katika mfuko wa uzazi. Naongelea mke wangu mimi. Naongelea nani? Akaugua uvimbe ndani ya mfuko wa nini? Aliburidi mwezi mmoja. Mimi nimeugua mguu. Yeye anaburidi, ana uvimbe, akaenda Nyakahanga, na harakisha hapo. Wakampima, wakasema mama una uvimbe kwenye mfuko wa nini? Wa uzazi. Wakampa vidonge. Akaja. Mimi nina mguu, ninachechemea, nina fimbo, nilikuwa nimeshavimba hata mkono. Nikamuita akasema hivi, tulipoomba si Mungu atafunga kizazi? Akasema maisha yangu ni mabaya, nina nyumba ya makamba, mvua inanyesha inadondoka mule, inakatika, tunatoa yale maji tunatoka nje. Wewe umebatika una mabati 20, umejenga msauza, sijui mnaitaka msauza, si ndio? Mimi sina hata chigabeli, wewe una pikipiki. Maisha mabaya. Mnachezea na wokovu ndugu zangu, ningelikuwa na muda ningeliwaambia mpaka hapa mkatoka mnalia, ndio viboko vya Mungu hivyo. Haleluya. Tukapiga magoti nikasema, Baba uliye juu mbinguni, uliyenitoa katika tumbo la mama, niliacha mambo ya dunia nikakukimbilia. Nilikuwa nafanya mambo ambayo yalikuwa ya kupendeza, sasa nafanya mambo ambayo yakupendeza. Huyu mke wangu nimemtoa kwa baba yake ambaye ni baba yangu, baba mzazi. Nilimtoa bila alama yoyote katika nini tumbo. Sasa wale wanadamu wanakwenda kumgusa huku tumboni ambapo aliweka nini utumbo Naomba nisikilize na kwenda kumalizia. Ulikuwa ni mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, tarehe 30, unaelekea tarehe 1 mwezi wa 9. Alikuwa amewekwa kwenye listi ya watu 30 kufanyia operation pale Nyakanga. Madaktari wanaita maspecialist kutoka Dar es Salaam wanakwenda Nyakanga na Mbezi na sijui wapi na wapi huko. Alipokwenda mbele ya daktari kumpima, aliganda na vipimo vyake. Akasema, mama wewe ni nani? Akasema ni mimi mwanadamu. Akasema jina lako naitwa? Akasema si umelisoma hapo. Akasema hii wewe umeokoka? Akasema mimi nimeokoka. Akasema tangu leo nenda ukamwabudu Mungu wako aliyekufanya unaokoka. Hakuna uvimbe tena ndani mwako na ufanyie operation. Mpaka leo hii mke wangu akimwona ni kijana. Na Kanaana akatembea. Kamanda wa Yesu, huwezi kumuita mke wangu. Mungu akamponya. Simama na Yesu, mwanga uangaze ndani ya moyo wako, uangaze ndani ya shamba lako, uangaze katika mazingira unakoishi, uangaze kwenye ugonjwa wako, uangaze kwenye mfuko wako, ukaangaze kwa kila tatizo. Mungu yupo aliyetuita ili atuingize ndani mwa. Toeni uoga ndani ya mioyo yenu, Mungu atawabariki. Na tusimame, Mungu awabariki sana. Tusimame. Asante sana. Karibu mchungaji. Menda wapi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mchungaji. Karibu sana. Asante sana.
Amen.